Habari za wakati huu, karibu sana katika News Updates. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini kikubwa endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la Times Majira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, bila kusahau kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kwenye YouTube channel yetu kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi nianze na habari kutoka nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni wa Uganda, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu, amefanya mabadiliko katika jeshi la Uganda UPDF na kumrejesha mwanaye Lieutenant Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais, yaani Special Force Command. Mabadiliko haya yamefanyika wakati wanasiasa wa upinzani wakilaumu jeshi la polisi kwa kuwasumbua katika kampeni zao za uchaguzi zinazoendelea nchini. Alikuwa naibu wa mkuu wa jeshi la polisi IGP Meja Jenerali Sabiiti Muzeyi, na nafasi hiyo imechukuliwa na Jean Paul Lokech aliyekuwa katika uangalizi maalum wa masuala ya Sudan Kusini, ikiwa Sabiiti Muzeyi amerudishwa makao makuu ya jeshi kusubiri kupewa nafasi nyingine. Naibu wa msemaji wa jeshi la UPD Luteni Kanali Deo Akiiki amethibitisha uteuzi huo alipozungumza na chombo kimoja cha habari. Jenerali Muhoozi amerudishwa kwenye cheo ambacho aliwahi kukitumikia kabla ya kubadilishwa kuwa mshauri wa Rais Museveni katika masuala ya ulinzi, na kitengo hicho ndicho kinahusika na kumlinda rais wa Uganda. Mabadiliko haya yamefanyika wakati zikiendelea kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, ambapo wanasiasa wa upinzani wamekuwa wakituhumu jeshi la polisi kuwatatiza kwenye kampeni zao, lakini msemaji wa jeshi amesema ni mabadiliko ya kawaida tu. Huko nchini Nigeria, majimbo manne nchini Nigeria wametoa amri ya shule kufungwa baada ya wanafunzi zaidi ya 100 kutekwa katika jimbo la Katsina. Shule hizo zimefungwa katika jimbo la Kano, Kaduna, Zamfara na jimbo la Jigawa. Umoja wa walimu nchini Nigeria wametishia kufanya mgomo kupinga kutishiwa kiusalama katika nchi yao. Chama hicho kinasema wanafunzi na walimu ndio wamelengwa zaidi na hao watekaji na wapiganaji. Wiki iliyopita mamia ya wanafunzi walitekwa katika shule moja ya sekondari ya serikali inayofundisha masomo ya sayansi katika jimbo la Kankara. Wanamgambo wa Kiislamu wa Boko Haram walikiri kufanya shambulio hilo. Serikali shirikishi bado hawajaeleza wamefikia wapi katika uokoaji ili wanafunzi 333 wamepotea mpaka sasa. Nihamie huko DRC. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuweka kafyu ya kitaifa kuanzia Disemba 18 ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mujibu wa taasisi ya kukabiliana na janga la COVID-19, hatua hiyo imechukuliwa kulingana na ongezeko la kushangaza la visa vipya vya maambukizi hapo jana. Kumeripotiwa kesi 348 vya visa vipya vya maambukizi hayo, iwapo siku zilizopita takwimu za kesi za maambukizi zilikuwa chini sana. Kuanzia Disemba 18, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wataanza likizo licha ya kuwa walipaswa kufunga tarehe 24. Baada ya saa 3 usiku hakuna mtu atakayeruhusiwa kutoka nje na polisi wataanza kushika doria. Maandamano na tamasha la muziki zimepigwa marufuku. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa miongoni mwa nchi zinazokabiliana na wimbi la pili la maambukizi ya korona kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Nimalize na habari kutoka Pakistan ambapo rais wa Pakistan amesaini sheria mpya itakayotoa adhabu kali dhidi ya wahusika wa ubakaji. Kulingana na sheria hiyo, serikali itaweka sajili ya watu wanaopatikana na makosa ya ubakaji, kulinda utambulisho wa waathiriwa na matumizi ya kemikali kuwahasi baadhi ya wabakaji. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimetokeza katika mataifa mbalimbali. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini kikubwa endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu.